Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea, na mimi nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Akaniambia, Baba Levo, naomba sana, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia mimi kurudi Kenya kuwapa burudani, kwa sababu mimi ninachojua mashabiki wa Kenya wananipenda, wananikubali na niko tayari kuwahudumia. Kazi yangu pekee ni kuwapa huduma. Kilichotokea siku ya show ameelezea vizuri kabisa, na sisi tunajua kwamba Willy Paul amekuwa kwa namna moja au nyingine akitafuta namna ya kuweza kupigizana makelele na Diamond, lakini sisi tulikuwa tunaona tunamkwepa, tunaona tunakwepa. Hata Diamond akisema wala msimuongelee wala msimjibu, lakini hili kwa sababu limegusa nchi na tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilishwa matango pori, vitu vya uongo, ndio maana tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa. Na wasii wa Kenya na wasii wa Tanzania, hii utata ni wa msanii na msanii, isije ikatokea ikawa ni wa Kenya na wa Tanzania, italeta tatizo kubwa sana. Italeta tatizo kubwa kwa sababu sisi na Wakenya tunafanya kazi pamoja. Tanzania kuna Wakenya wengi wanaofanya kazi Tanzania kuliko Watanzania wanaofanya kazi Kenya. Kwa hiyo ikiwa sasa mtu anakuja anahamasisha kwamba mtu fulani awapige Watanzania wakija kuperform hapa wapige, na Watanzania watasubiria Wakenya wawapige. Ukishaanza kupiga Mkenya na Mtanzania, itahama kutoka kwenye wasanii, itahama kwenye watu wa kawaida, mwanamke na mwanaume, wafanyakazi kwa wafanyakazi, italeta mtafaruku mkubwa. Kwa hichi sio kitu cha kuhamasisha. Cha kuhamasisha wasanii wamegombana, wametrafiana, ni kuhakikisha wanakaa pamoja, swala linaisha, mambo mengine yanaendelea. That is the all ambao Watanzania sisi tunaona ndio njia pekee na ndio njia sahihi. Wasanii wa Kenya wawekeze nguvu kubwa zaidi kwenye mziki wanaofanya kuliko kuwekeza kwenye magomvi na makelele kama ya design hii. Haitasaidia, haitawavusha, haitawapeleka popote, kwa sababu sisi tunajua leo hii utapata kiki kwamba ulipigana na Diamond uwanjani. Kesho mashabiki wataongelea leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki hiyo kiki itakuwa imekwisha. Watu watataka kuona kazi. Watashangaa Diamond yuko sasa hivi tunavyoongea na yuko Ufaransa anafanya ngoma na Fally Ipupa. Wewe bado uko umekazania tu ile ile kiki kwamba niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. Diamond ametoa Holiday, ametoa wimbo wake unaitwa Holiday. Wewe bado umeng'ang'ania tu hiyo hiyo kiki, niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. So haiwezi ku make sense. Mwenzako anafanya kazi, anakwenda, wewe utabaki umestick kwenye beef. Baada ya beef nini kinafuata? Umeshachota upepo kweli, nini kinafuata? Hakuna. So all in all, naomba sana media za Kenya, naomba sana ndugu zangu wa Kenya, pelekeni ujumbe kwamba kitu kizuri ni kuwa na amani, ni kuwa na upendo, ni kupendana, ni kuwa na furaha Mkenya na Mtanzania kama tulivyokuwa zamani. Kuhusiana na kazi za muziki, wasanii washindane kazi kwa kazi na isiwe chuki kwa kazi, haitasonga. Kwa kusema hayo machache, naomba kama kuna mtu yote ana swali lolote, nina majibu ya kila swali ambalo mnalo kichwani, nina majibu ya kila angalizo ambalo mnalo kichwani, na nitayajibu hapa yote hata kama yako 200. Kilichotokea Diamond ameelezea vizuri, labda kama nataka nirudie mimi kuelezea. Diamond Platnumz amekubaliana na waandaaji kwamba ikifika muda fulani atapanda jukwani. Diamond Platnumz tunamjua sisi kwamba show zote za Tanzania, show zote unazozijua wewe, Diamond huwa anafunga show. Inajulikana hivyo kwa sababu yeye ndo main kwenye show nyingi. Yeye anakuwa ndo main, ndo msanii ambaye ameibeba show. Lakini Diamond, nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Diamond alienda kufanya show moja, ilikuwa ni Spain kama sikosei. Kama sio Spain, Marekani. Aliimba mchana. Hakuwa main. Ureno, ilikuwa Ureno. Alienda kuimba mchana. Aliimba mapema akamaliza show yake, alipomaliza akaenda. Waliokuwa wamewekwa kama main wa kufunga show walikuja kuimba usiku. Hakuacha tu kama sifanyi show mnaniimbisha mchana. Alifanya, Watanzania walimcheka. Ameimba asubuhi, ameimba mchana. Ele, lakini yeye ashachukua cha kwake amekwenda. Willy Paul kwa mujibu wa waandaaji, mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe, alipewa nafasi mapema aperform, lakini yeye alitaka kuvuta nyuma ili akitoka yeye ndo aingie Diamond. Sasa waandaaji wamepanga ruti yao, ni nani akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Na ameanza kufanya vurugu tangu kuingia kwenye show ambayo anaperform Zuchu. Ni vurugu. Ameimba Rayvanny, ni makelele. Ameimba Zuchu ni makelele. Sasa Diamond Platnumz hawezi kupanda sehemu kwenye vurugu. Yaani sisi wote tungemlaani maisha kama angepanda sehemu tayari kuna mvutano, watu wanarushiana maneno, watu wanarushiana mawe, watu wanarushiana makopo.
Diamond umpeleke pale akipasuka. Sisi wengine 90% ya maisha yetu tunamtegemea Diamond. Na tuisinge, yani hiyo ingekuwa ni tofauti. Piga picha kama Diamond angepigwa Kenya. Piga picha Diamond angepigwa Kenya. Unafikiri kuna msanii angeweza kuperform Tanzania kweli akatoka salama? Mkitengeneza ugomvi ambao hauna maana yoyote kwa sababu ya mtu ana chuki. Juzi tulikuwa tuko na ule nanili wa Sauti Sol Ben, tuko naye Tanzania. Tumemsubiria mpaka asubuhi, kaimba asubuhi saa 12 asubuhi tumemsubiria sisi. Kwa sababu tunampenda, tunaenda wapi? Tunamsubiria aperform. Wasanii wa uchekeshaji, mimi juzi hapa nilikuwa na show Tanzania, nimemchukua Professor Hamo. Kaenda kule kachekesha, nimemlipa hela zake vizuri na kila kitu, mtu safi kabisa, karudi zake. It's a business. Eric Omondi, sisi ndio tumembrand Tanzania, sisi Wasafi. Sisi ndio tumembrand yeye, na kuna muda mwingine anatupanga kabisa, bwana mimi nitatoka huku nikiingia mshangilie ili nipate clip. Na tunafanya hivyo. Leo hii anaweza kumuongelea vibaya Diamond na tutamshangaa. Sasa okay, unafikiri Eric anaweza kwenda tena nanili hapo Tanzania kufanya tena chochote? Kwa sababu inaonekana kama sisi tuna brand, afu yeye huko anakuja kutushambulia for nothing. Juzi alikuja Tanzania kwenye wakati kwa ajili ya wao kuweza kukua kikaria, kukua kimziki. Huwezi kumkataa mtu ambaye tayari alishatanua wigo Marekani, wapi, East Africa yote, Afrika kwa ujumla. Eti ukasema wewe unataka kupambana naye hapo, utaishia Kenya. Kesho na kesho kutwa ni nini kitatokea? Hakuna kitakachotokea. Utaendelea kunasa. Wekeza kwenye mziki wako, wekeza kwenye video, hakikisha unawekeza kwenye promotion. Diamond analipa madensa wa hapa Kenya, anawatumia hela tukiwa Tanzania, bwana hao wa Kenya. Anawalipa wale madogo madogo kids wako Uganda wale, bwana hao madogo nawatumia hela ili wacheze wimbo wake, kwa sababu anajua wanapendwa. Wakipendwa watu watasikiliza mziki wake, wataupenda pia. Penda Diamond ni wengi. Kwa hiyo wengi watawadhibiti wachache kumfanya Diamond aperform kwa uhuru. So imekaa hivyo. Madam Sofia ni moja kati ya opportunity ambayo itakiwa itumiwe na Wakenya. Moja kati ya opportunity ambayo Wakenya walipaswa kuitumia ni kuwa na mtu ambaye ana kipato, yani ana hela nyingi na yuko tayari kuwekeza. Na watu kama hawa huwa wanatokea watu wachache, wanaanza kuwa disappoint, kuwatengenezea mazingira ya kuwafanya wasio na furaha ya kuwekeza katika kazi wanayoifanya. Sofia mimi namtumia vyema Tanzania. Sofia ametoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusponsor show yangu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20 pale Mlimani City ya comedy. Sofia atatoka Austria, atatoka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia show ya comedy ambayo kwa sasa hivi ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lolote Tanzania. Seven Comedy. Sofia ni opportunity kwa Wakenya. Wakenya na washauri na nawaomba watu kama hawa washikeni mkono na ili waweze kuwekeza kwenye shughuli zenu. That enough.